Iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu. Nuru yako, nuru yako iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, nuru yako,
Nuru yako, nuru yako iangaze moyoni mwangu, Iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
yeah. Haleluya.
Nuru yako Bwana iangaze maishani mwetu, iangaze Bwana mahali hapa Yesu. Asante Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Baba yetu wa mbinguni. Sisi ni wanao, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu na kuhimidi jina lako takatifu. Wewe ni Baba mzuri sana kwetu, e Bwana. Ni Mungu unayetujua sana katika maisha yetu, nasi tumekukimbilia wewe, mfalme wa wafalme. Naomba Baba wa mbinguni, tumekuimbia, tumekusifu na kulitukuza jina lako. Naomba pokea sifa za mioyo yetu, e Bwana Mungu. Roho wako Mtakatifu ambaye ameanza pamoja nasi ibada hii, tunaendelea kumtumainia akapate kuendelea kusema nasi katika maisha yetu. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, usimpite hata mmoja katika neno hili Bwana. Walioko mahali hapa na wanaoangalia kwenye mtandao, e Mungu, usiwapite mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Sema na maisha yetu e Bwana, sema nasi, tuko tayari Roho Mtakatifu, nami mjoli wako na mtumwa wako ninajidhili kwako. Naomba ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo. Kwa jina la Yesu nainyamazisha, haina nafasi mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba neema yako sasa, Roho wako Mtakatifu atawale na nguvu zake na uweza wake, ukafungue ufahamu wetu, ukapate kuelewa maandiko yako e Bwana, ukafungue masikio yetu ya ndani yasikie sauti yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu yuko mahali hapa. Yesu ametamalaki na nguvu zake na uweza wake mahali hapa. Wangapi wako tayari kumwona Yesu? Haleluya. Basi tufungue mioyo yetu. Yeye yuko tayari kuingia ndani yetu. Haleluya. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Mungu ametuwezesha kuwepo katika hema lake ili akapate kutusaidia, akapate kutuinua, akatuponye, akatuvushe, akatutie nguvu pale tunapochoka na kukata tamaa. Yeye amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi tukaangalie neno lake kwa kifupi ambalo amekusudia kusema na maisha yetu. Kichwa cha habari kinasema kwamba acha kulia, songa mbele, Mungu atakupigania. Wangapi wana machozi mahali hapa? Yesu anasema tuache kulia, tumkabidhi maisha yetu, tumkabidhi vita vyetu, yeye ataenda kutupigania. Haleluya.
Atapigana kwa ajili yako naye mtumaini wewe. Ukimtumaini atakupigania. Haleluya. Simama kwa Yesu kwa miguu yote. Simama kwa Yesu kwa nia moja. Yeye yupo tayari kukuvusha katika teso ulilo nalo, kukuvusha katika shida ulio nayo. Tumesoma kwenye Biblia itakatifu ya kwamba ni wengi aliowavusha, ni wengi aliowafungulia milango ya kutokea. Milango iliyokuwa imefungwa imefunguliwa tena, wakapita panapo nafasi. Na sisi leo tukimtumaini Mungu, tukimlilia Mungu, anaenda kutufungulia njia. Haleluya. Basi naomba tufungue katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 14. Nitasoma mstari wa 15, nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mbona unalia? Unaambiwa songa mbele. Tunajua historia ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Walipata mateso, waliteseka vya kutosha. Wewe hata hujateseka kama wana wa Israeli walivyoteseka kule Misri. Wakateswa na manyapara kule Misri. Mungu akamtuma Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nenda ukawatoe huko uwapeleke nchi ya Kanani. Musa alikwenda kule Misri, aliwatoa wana wa Israeli katikati ya maadui na watesi wao. Wameenda wamefika njiani wakimtukuza Mungu, wakimwambia Mungu asante kwa kututoa kwenye mateso. Wamekwenda wamekutana na bahari imesimama. Wakati wanakutana na bahari, wakageuka nyuma, wanaona maadui wanawafuata. Wakaanza malalamiko, kama sisi tunavyojua kulalamika. Hatutaki tupate jaribu. Kila unapopata jaribu Mungu anakupitisha, lakini unakutana na lingine unalalamika. Unaanza kulia. Nafuata ningekuwa sijaokoka, alafu ningebaki kule kule. Unaanza kulalamika wakati Mungu ameshakutoa kwenye hatua nyingine ambayo ulikuwa na teso kubwa mno. Bwana akakutoa huko, unaenda kukutana na teso lingine, unaanza kulalamika, unaanza kukumbuka Misri, unaanza kukumbuka ulikotoka. Ndivyo wana wa Israeli walivyofanya, wakaanza kulalamika. Lakini walipokuwa wanalia, yeye Musa anamtumaini Mungu, anamwamini Mungu uliyeniwezesha nikawatoa pale, na hata kwenye hii bahari ninakuamini Mungu. Haleluya. Walipokuwa anamlalamikia Musa, ndipo Bwana anaongea na Musa, anamwambia Musa, unanililia nini? Musa nadhani mwambia, ninakulilia Baba kwa sababu wana wa Israeli hawaniamini tena kwamba umenituma. Wamekutana na bahari ya Shamu, wamekutana na teso kubwa mno, wanalia, wanalalamika, na mimi nimeungana kukulilia wewe na kulilia wewe Mungu, nifanyeje wakati wanalia hapa nyuma yangu? Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana anatamani kuwapigania watu wake. Bwana anataka kuwapigania wale wanaomwamini. Inatupasa sisi kujenga imani. Haleluya. Uwe na imani. Unapaswa kusonga mbele. Umekutana na jaribu, unaliona kwa macho, yule adui yangu anakuja kunimaliza. Hakuna kurudi nyuma Misri. Unasonga mbele ukutane na adui yako. Yuko Bwana atakaye kupigania vita. Haleluya. Unaambia kwamba maadui wamekusanyika mahali fulani. Wewe ulikuwa unasonga mbele, unaenda, unaiendea biashara yako, unaambiwa pale pamefungwa, pana mairizi, kuna madawa. Badala kwenda pale unataka kurudi nyuma, unakimbia. Unakimbilia wapi nyuma? Songa mbele ukakutane na adui na mtesi wako. Haleluya. Songa mbele kwa imani. Anasema Waambie wasonge mbele, waendelee mbele. Wanaona hiyo bahari hakuna namna, hakuna mahali pa kupita, unakuja kufia hapa. Lakini Mungu mwenye uweza ambaye anataka kuonyesha uweza wake na mamlaka yake, anakwambia nenda mbele, nenda tu. Hata kama unaambia hutafika, wewe endelea mbele. Yuko mpiganaji vita vyako wewe, yuko ambaye ataenda kupigana na maadui na watesi wako. Haleluya. Ukiangalia kwenye huu mlango, usifungue mlango wa 15 mstari wa 3. 15 mstari wa 3 anasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Vita sio vya kwako mtu wa Mungu, vita ni vya Bwana. Wanakaribia, wanajua tunaenda kuwakamata leo, tunawarudisha Misri. Bwana anayepigana vita hana wasiwasi. Akamwambia Musa, chukua fimbo, piga bahari, piga maji, bahari igawanyike mara mbili. Akapiga maji, wakaingia wana wa Israeli. Mpiganaji vita akaona, akachungulia kwenye nguzo, wingu, lile wingu, akaona tayari maadui wanawafuatilia nyuma, kama wanavyokufuatilia wewe. Wanakuangalia umekwenda wapi, umelima kiasi gani, ili watume wadudu, maana wanatengeneza hata magonjwa ya kukutumia wewe usiweze kusonga mbele, waue biashara yako. Wanatuma wapelelezi. Bwana akawaachilia, wakawafuata. Wewe umeambiwa tusonga mbele, hakuna kuangalia maadui wanaokufuata nyuma. Wewe endelea mbele, yuko mpiganaji wako, hakuna kurudi nyuma. Umeambiwa ugonjwa huu hautapona, utakufa nao. Haijalishi ni adui mtesi alituma kwako, hakuna kuangalia ugonjwa. Yuko Yesu aliyekufa akasema, kwa kupigwa kwangu mimi nimepona. Usisikilize sauti za wanadamu, sikiliza Yesu anakuambia nini. Sikiliza Bwana anasema na nini na wewe nani kwenye neno lake. Hakuna mahali Yesu ameshindwa, hakuna mahali Mungu alikoshindwa. Maadui wanafuata nyuma, Bwana akawaona wote wanawafuata. Alipochungulia kwenye ule wingu, ile nguzo, akaona wameishia wote kaburi, jeshi la Farao linafuatilia. Mwisraeli anayemtumaini Mungu alipomalizia hatua ya kwanza, Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono. Leo ndio atakayejua mimi ni mpiganaji wa vita. Farao na jeshi lake watajua ya kwamba mimi ni nani. Maadui zako wanaokufuatilia watajua Mungu wako ni nani. Watajua jemedari wa vita vyako ni nani. Haijalishi unapitia mahali pagumu kiasi gani, usiwaogope maadui. Usiende kanisani eti unaenda miaka yote hujafanikiwa. Wao wamekutengenezea kitu ya kwamba nataka uishie mahali fulani. Hawataki ushike milioni 1, hawataki watoto wako wasome, waoe na kuolewa, wametengeneza. Lakini yuko Bwana anakuambia endelea mbele. Umeomba, haijalishi ni miaka mingapi umemtafuta Mungu, anakuambia wewe songa mbele, songa mbele. Wamepiga biashara yako, usiifunge, usifunge maduka. Wewe endelea kwenda kwenye biashara yako, endelea kwenda kazini kwako, endelea kuishi kwenye ndoa yako, endelea. Umeingia kwenye mahusiano, una mchumba, bado unasuasua, usikatishe, endelea kunang'ania. Yuko mpiganaji wa vita anayezuia usioe, yuko mpiganaji wa vita. Haleluya, haleluya. Haijalishi umeitwa tasa miaka mingapi, usimwache Yesu, usiache kunang'ania. Yuko Mungu aliyefungua tumbo la Sara, anaenda kufungua la kwako. Endelea mbele kuomba, endelea mbele kusoma neno lako, endelea kunang'ana. Anasema Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwenye 15:3 akasema kwamba yeye ni Bwana wa vita, ndilo jina lake, halibadiliki. Jina la Mungu wa vita vyetu habadiliki, harudi nyuma. Yeye ni wa mbele kwa mbele, ni wewe mfuate. Haleluya! Kwa hiyo tumwangalie Yesu, yeye anaenda kupigana na maadui na watesi wako, atapigana nao na hawatakuona tena. Wale maadui wa wana wa Israeli, Farao na jeshi lake, waliona utukufu wa Mungu. Tunaona kwamba walipoingia kwenye ile bahari, maji yalirudi. Hakuna farasi, hakuna mpanda farasi, hakuna magari, hakuna hata mmoja aliyesalia. Ndivyo Bwana anaenda kufagia maadui na watesi wako, hakuna atakayesalia. Naomba tufungue Zaburi ya 18, kitabu cha Zaburi mlango ule wa 18 mstari wa 37 na 38. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Daudi alisema hatarudi nyuma. Ninao maadui, ninao watesi, ninao wanaonidharau, wanaokuona kwamba wewe haufai. Daudi anasema ya kwamba mimi Daudi nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Hebu simama kwa Bwana mpaka maadui na watesi wako wakomeshwe. Yeye Mungu wetu halali wala hasinzii. Daudi anasema hawataniambia niache wokovu, hawataniambia nimwache Mungu wangu. Hata kama ninakosa bado nanyenyekea kwa Bwana. Bwana ananisamehe na kunirehemu. Hajawahi kuniacha niishie kwenye vita, hajaniacha niangamie. Hata kama mnakuja, mimi nitawafuata tu mpaka niwakomeshe. Hebu tulia kwa Bwana, maadui zako wakakomeshwe. Haleluya. Hakuna kurudi nyuma kwa ajili ya vitisho vya maadui. Songa mbele. Acha kulia na kuona unaonewa. Acha kudeka watu wa Mungu. Watu tuliokoka tunadeka, lakini wenzetu walikuwa wajasiri, walikuwa na moyo wa hodari. Joshua akaambia kuwa na moyo mkuu, uwe hodari. Sisi tunadeka, ndio maana tunashindwa hata kuja ibadani. Mvua kidogo hauji, upepo kidogo hauendi, na hapo adui anapata nafasi. Kesho tena utaona lingine unakaa. Lakini Daudi akasema sitarudi nyuma, nitawafuatilia mpaka wakomeshwe. Haleluya. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Maadui zako watasimama chini ya miguu yako, utawakanyaga adui zako. Hata kama wana moyo mgumu kama wana wa Misri, wana mioyo migumu kama Farao, lakini wewe songa mbele. Yamkini wameachwa ili wakusogeze mbele. Kilio nacholia wewe, tulia kwa Bwana. Hilo nalolipitia ni la kukusogeza mbele, ili ukaende mbele, hakuna kurudi nyuma. Bwana anaangalia watu wanaovumilia, watu ambao wana moyo wa ujasiri wa kusema hata hili nalo nitavuka. Haleluya. Utaenda kuona maadui zako na watesi wako wakipuputishiwa katika bahari. Haleluya. Na kutia moyo mchana wa leo, bahari iko mbele yako, iendee bahari, usiogope. Endea bahari yako, usiogope. Endelea na jaribu lako, usiogope. Yuko anaenda kuifungua bahari upite.
Yuko anayekwenda kuvunja huo ukuta upite. Yuko anayekwenda kuvunja huo mpaka wewe upite. Yuko Yesu, haijalishi maadui wamekuzunguka, yuko Yesu anaenda kukupitia katikati yao. Utapita katikati yao. Kwa hiyo tusonge mbele. Naomba turudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni ule wa 20 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa 4. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Yuko Mungu anatamka ye mwenyewe, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya maadui na watesi wenu. Mtumaini yeye, mtumaini yeye naye atafanya. Amesema yeye mwenyewe ndiye awaandamaye, anawaona, anaenda pale walipo, wanapopanga vikao vya siri, yeye Mungu amesimama pembeni, anaangalia jinsi wanavyopanga vita kwa ajili yako. Wanapanga ufukuzwe kazi kesho, wanapanga kwamba hautafanikiwa. Yeye anasema mimi Bwana ndio niwaandamae ili nikapigane vita juu yako. Bwana anapigana vita kwa ajili yako wewe. Yuko Bwana mpiganaji vita vyako. Yeye ndiye awaandamaye adui na watesi wako. Yeye hatulii kwa ajili yako. Wewe umekaa hapa, yeye anapambana kwa ajili yako. Anajua kinachofanyika mbele yako. Kwa hiyo umekaa hapa unamtafuta yeye, na yeye anapambana kwa ajili yako wewe. Anakwenda kwenye hivyo vikao vyao. Haleluya. Usipigane vita na maadui zako kwa akili zako mwenyewe. Omba sana kwa Bwana. Mwambie Bwana, nipiganie vita, mimi siviwezi. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yuko Bwana unayemuita. Adui wamenizingira Bwana, niende wapi? Nikimbilie wapi? Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio mwamba wangu, wewe ndio ngome yangu Bwana. Wamenizingira mbele na nyuma, niende wapi? Nimekukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike milele. Atapambana kwa ajili yako wewe. Yeye Bwana ndiye anayeandamana na apigane vita kwa ajili yako. Alipigana vita kwa ajili ya Daudi. Daudi akafika mahali sasa akaona nimekosa tena. Anamwomba Mungu, anamwambia Bwana, ndiyo ninaomba rudisha furaha ya wokovu nafsini mwangu. Ndivyo Bwana anaenda kurudisha furaha kwenye ndoa yako, anarudisha furaha kwa watoto wako, anarudisha furaha, anaenda kupambana. Yeye ndiye andamaye maadui zako ili wewe arudishe furaha kwenye mwili wako tena. Umeumwa sana, magonjwa hayatibiki, Bwana anaenda kurudisha tena afya kwako, anaenda kurudisha uzima kwako, anaenda kurudisha hilo tumbo. Anasema halifai tena. Yesu yeye anatengeneza upya, anarudisha furaha. Uite mama wa watoto, baba wa watoto. Haleluya. Nang'ana kwa Bwana, mwachie apigane vita vyako. Haijalishi wanakutukanaje, wanakudharau, haufai, hausingefaa, hata huo wokovu achana nao, hawaoni faida kwako. Simama kwa Bwana, songa mbele, ikimbilie bahari, nenda ingia kwenye bahari. Utapiga hatua ya kukanyaga kwenye maji baharini, Bwana anaenda kuachilia. Kuna bahari inakuwa kavu, unapita. Songa mbele katika hilo unalolipitia, songa mbele, acha kulia.
Umempenda Yesu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, usiterereke. Haijalishi unapitia mahali pagumu kiasi gani, nang'ania huyu Yesu. Yeye anakuambia mwanangu, songa mbele, niko pamoja na wewe. Mimi ndio niandamaye maadui na watesi wako, mimi ndio nayepigana vita vyako. Songeni mbele, wana mlima Moria, acha kulalamika, acha kulialia, songa mbele. Unavyolialia yatosha. Leo Bwana amekwambia acha, songa mbele, mwangalie yeye, muombe yeye, atakutia nguvu, inuke tena, atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume ulio na nguvu. Mkono wa kuume una nguvu. Yesu ameketi mkono wa kuume ili akutie nguvu. Ana nguvu Yesu wetu, atatuvusha tena. Haleluya, haleluya. Songa mbele kwenye biashara yako, songa mbele kwenye huduma yako, songa mbele kwenye kazi yako, songa mbele. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi. Sema sintarudi nyuma, hata wazazi wanikatae, hata marafiki wanikatae, hata jamaa wanikatae, sintarudi nyuma. Mimi ni mbele kwa mbele mpaka nione bahari yangu imefunguka kwa jina la Yesu. Yesu awatie nguvu. Naomba tumalizie na kitabu cha Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Songa mbele, hakuna kulia. Endelea, Bwana atakupigania vita. Yeremia 29:11, anasoma kwa msaada wa Bwana. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Wewe unalia, unalalamika, lakini Mungu anasema hapana, mwanangu, songa mbele. Mimi ninakuwazia mawazo. Anakuwazia mawazo ambayo ni mema siku zote. Yeye hawazi mawazo mabaya, anakuwazia ya amani. Anakuwazia wewe uwe na amani, huku unako kwenda ukaipate amani. Wana wa Israeli waliwaziwa mawazo ya amani. Nitakapowatoa hapa wataenda Kanaani, watakuwa na amani. Bwana atakapokuvusha hapa ulipo, anakuwazia kukupa amani ndani ya moyo wako. Hakuna kuhuzunika tena, hakuna kulia tena. Tena anakuambia kwamba sio mabaya. Hakuwazii mabaya kama unavyojiwazia mabaya kila siku. Bwana anasema nakuwazia amani, alafu sio mabaya nayokuwazia. Anakuwazia yaliyo mema, anakuwazia utajiri, anakuwazia afya, anakuwazia amani, anakuwazia kupokea tena, anawazia ndoa yako kuinuka tena, anawazia watoto wako kusoma, anawazia watoto wako kuoa na kuolewa, anawaza watoto wako wasome, wapate kazi kubwa kubwa, wawe mawaziri na marais. Anawaza mawazo mazuri kwako na wala sio mabaya. Haleluya, haleluya. Yeye ni Mungu mwema, anatuwazia maneno yaliyo mazuri, anatuwazia na sio mabaya. Alafu anasema ya kwamba nitawapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Haleluya. Anawawazia anasema nami amani wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya, haleluya. Siku zenu za mwisho, umefika mahali umekwama, unaona kwamba hapa ni basi, lakini Bwana anasema kwamba ninawapa tumaini.
Hapo ulipofika, umeninang'ania, umefika kwangu, umeniita, nimeitika. Ninataka kukupa matumaini sasa. Uwe ni mtu wa kuinuliwa, uwe ni mtu wa kuheshimiwa, uwe ni mtu wa kupokea, uwe ni mtu kama uliibiwa uchumi wako unakwenda kurudi tena, uliibiwa afya yako inaenda kurudi tena. Bwana anakurudishia matumaini katika siku hizo ulizokata tamaa, ulizochoka na kuhuzunika. Bwana anarudisha tumaini kwako mchana wa leo. Tena sio hapa duniani tu, anakuwekea tumaini mpaka mbinguni. Anakuwekea tumaini mpaka mbinguni. Siku ya mwisho atakushika, mwanangu, pole, ulivumilia. Tena tunaambia kwamba atakufuta machozi. Wangapi wanatamani kuwa na matumaini siku za mwisho? Haleluya. Katika tatizo lako lilo nalo, katika shida unayopitia, umesema kwamba sasa yatosha. Na naishi maisha tu sasa hivi, mradi niishi, lakini nililokuwa nalo yatosha. Umri umeenda, yatosha. Lakini Bwana anasema hiyo siku ya mwisho umechoka na kukata tamaa, yeye anaenda kukupa tumaini, anaenda kufungua mlango uliofungwa, anaenda kufungua bahari yako, anaenda kufungua. Atakupa tumaini kwa ajili ya watoto wako tena, wataenda kupona na kuinuliwa. Anakupa tumaini katika biashara yako na kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako. Uliokata tamaa na kuona kwamba haiwezekani, umekaa kimya, wanasema kwamba pale wewe ulivyosema basi ndiko Bwana anapoanzia. Akaanze katika maisha yako, akaanze katika maisha yako, akaanze sasa pale ulipogoma na kuona haiwezekani. Pokea tumaini kwa jina la Yesu. Pokea tumaini kwa jina la Yesu. Pokea matumaini ya kwamba Bwana anaweza. Hakuna la kumshinda Bwana. Hakuna. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Lile lilokukatisha tamaa, leo anza upya na Bwana. Bwana anaweza tena. Anakuambia songa mbele. Acha kulia mtu wa Mungu. Acha kulia na kulalamika wakati Yesu yupo. Anahuzunika wakati unalia na kulalamikia dunia hii. Wewe unatakiwa umwambie Baba, amesema niite nami nitaitika. Niite mimi nitaitika. Paza sauti yako kwa Bwana sasa, anaenda kuitika. Anaenda kukupa matumaini mapya. Anaenda kukuinua upya. Yeye amesema mawazo anayokuwazia ni mema, tena sio mabaya. Pokea tumaini kwa Bwana kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote, yote. Alipo Yesu yanawezekana. Kwake yote yote. Alipo Yesu yanawezekana. Kupona kwa kushinda. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yote
Yanawezekana,
kwa Yesu.
yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana.
Alipo Roho yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Hakuna linalomshinda Bwana. Hakuna ugonjwa unaomshinda Bwana.
Hakuna umaskini unaomshinda Bwana. Hakuna utasa unaomshinda Bwana. Hakuna lolote linalomshinda Bwana. Yeye akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Amesema yeye ni Bwana wa vita vyako. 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 Hebu simama umshangilie Bwana wa vita vyako. Yeye yuko mahali hapa. Yeye yupo mahali hapa. Bwana wa vita vyako yupo. Bwana wa vita vyako yupo. Yuko mahali hapa. Atapigana na maadui na watesi wako. Atapigana na wanaoshindana na wewe. Atapigana nao. Daudi akasema, Zaburi ya 35 mstari wa kwanza, E Bwana, teta na wanaoteta nami, pigana nao, pigana nami. Leo mkabidhi Bwana vita vyako, atete na maadui zako, apigane na maadui na watesi wako. Mwambie Bwana, teta nao. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tulikwenda kwa akili zetu na fahamu zetu wenyewe, hatukukubali, hatukuja kukabidhi vita vyetu. Tukaenda kwa majirani, tukaenda kwa wakuu, tukaenda kwa marafiki kuulizia habari za maisha yetu, shida na taabu tulizo nazo, tukawaambia mwanadamu, tukakuacha wewe. Tazama wana wa Israeli walikulilia wewe katika shida na taabu zao. Bwana ukasema, tazama nimeona mateso ya wana wa Israeli, nimeona kilio chao wanavyonililia mimi. Sisi tuliacha kupaza sauti zetu kwako, tukaenda kwa miungu ya kigeni, tukaulizia kwa Mungu Baali, ukatuacha. Leo ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha Baba, tusamehe Bwana mlima mmoja. Umepigwa kwa sababu tuliyataka sisi wenyewe, tukakuacha Mungu, mawazo yetu na fahamu zetu tukajiendea tulivyotaka. Ndio maana tunaendelea kulia kila itwapo leo, hatufanikiwi, hatuoni mafanikio. Tunapopanga malengo hayakamiliki, ni kwa sababu tumekuacha wewe. Leo tumerudi kwako, tunarudi kwako Baba. Nasimama kama kuhani mchana wa leo, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Tusamehe Baba yetu wa mbinguni, tumekuja kwako Yesu. Baba, Baba, damu yako itakasayo ikatakase mioyo yetu, ikatakase fahamu na akili zetu, ikatakase upya Baba. Utumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yetu. Tutulie kwako wewe Bwana, tukukabidhi vita vyetu, tukabidhi taabu zetu, tukabidhi matatizo yetu kwako. Wewe unaweza Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umesema na maisha yetu ya kwamba tuache kulia, tusonge mbele, tuiendee bahari iliyoko mbele yetu, utakwenda kutuvusha. Yesu, asante, asante, asante Yesu. Rika na rabosaika na rabosika, rika kana rabosaika, rika, rika na rabosika, rika, rika. Yes. Simwache hata mmoja Baba, simwache hata mmoja aliyesikiliza neno hili. Walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, wanaangalia mitandaoni, Baba wa rehemu, rehemu pale walipokuacha na kukata tamaa. Rehemu wote, shughulika na maisha yao. Leo tunakukabidhi vita vyetu Bwana, ukatete na wanaoteta nasi, ukapigane na wanaopigana nasi Bwana. Vita vyetu si vyetu sisi, hapana. Wewe ni Bwana wa vita, uandamae maadui na watesi wetu, ukawaandamie sasa maadui na watesi wa watu wako hao na wale walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Wako wanaoteswa kwenye biashara zao, wako wanaoteswa kwenye ndoa zao, wako wanaoteseka kwenye familia, kwenye huduma. Bwana, tupiganie vita si vyetu, vita si vyetu.
Hata wanaoshauriana vikao vya siri, wewe umesema utawaandama. Sasa tunakabidhi yote mikononi mwako Baba. Vita hatuviwezi, hatuviwezi sisi, tumevikabidhi kwako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, usimpite hata mmoja. Neno hili Baba likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, tukauone mwanga tena, tukaione nuru tena Baba, tukione bahari iliyoko mbele yetu ikigawanyika mara mbili, tukapite, tukaiondee baraka zetu, tukale asali, tukanywe maziwa ambao umetuahidia sisi wana wako hapa duniani na mbinguni, maana umesema katika siku zetu za mwisho unatupa tumaini tena. Asante kwa matumaini yako, asante maana leo kila mmoja atakwenda kupandisha kiwango cha imani cha kukuamini wewe na kukutumaini wewe katika ile analolipitia. Katika jina la Yesu, wanao tumepokea Bwana, narudisha sifa na utukufu na heshima kwako. Ibada, matukuzo yote ni ya kwako wewe, ketie enzini mwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa. Ongeza makofi na vigelegele kabisa. Amina. Amina. Wangapi tumesikia neno la Mungu likiugua ndani ya mioyo yetu? Haleluya. Neno la Mungu linapokuja, hebu jaribu kulichukua kwamba sema ni la kwangu. Haleluya. Sema ni la kwangu litanivusha. Amina. Tumesikia ujumbe neno la Mungu, unalia nini? Songa mbele. Amina. Basi kuanzia leo tutasonga mbele, tutaacha kulia kwa sababu Mungu yeye ndio mweza wa yote. Amina. Basi tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Hiyo sauti haitoshi jamani. Tumwambie Mungu akubariki sana mama mtumishi. Amina. Basi watu wa Mungu, hichi ndio kipindi cha ushuhuda. Nipende kuwakaribisha wale ambao Mungu amewatendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Siku ya leo wamesema wanataka kumshuhudia Mungu, kumwaibisha shetani. Basi nipende kuwakaribisha. Karibuni sana watu wa Mungu. Karibu sana dada. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica Innocent Katunzi, natokea Pasua.
Karibu.
Kwa mambo Mungu alonitendea ni mengi. Ni mengi amenitendea, ameniponya, amenisomesha, amenilipia ada.
Karibu.
Yaani ni mengi amenitendea na anazidi kunitendea.
Amina. Amina, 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 amina. Amina.
Ila ninaloshuhudia leo ni maajabu ambayo Mungu amenishangaza, ambacho ni kitu sikutegemea.
Amina.
Nilitoka hapa baada ya mazoezi ya kwaya, nilitumiwa hela kwa ajili ya kwenda sokoni.
Amina.
Nikaenda sokoni, nina watu wangu nawafahamu, nikanunua, nikafika mpaka mwisho. Kufika mwisho, hela za sokoni nilikuwa nimeweka mfukoni na pochi na simu, lakini pochi nilikuwa nimebeba mkononi. Na kwenye pochi kulikuwa kuna hela na Biblia na kitambulisho changu na nani yangu ya uhudumu. Sasa nimefika mwisho nikanunua vitu nikaondoka. Kufika mwisho pale sikuwa na pochi, lakini hata mimi sikukumbuka kwa sababu nilikuwa na mizigo mingi. Nikapakia bodaboda kaelekea nyumbani. Nimefika robo tatu karibia nafika nyumbani, namwambia bodaboda, una pochi yangu?
Akaniambia sina pochi na mfuko hapa. Najiangalia huku pembeni hata sina pochi. Nikasema pochi yangu nimeisahau. Akaniambia ina hela? Nikamwambia eh. Akaniambia hiyo sahau. Sahau sasa hivi shapitiwa. Nikamwambia wewe tugeuze. Akaniambia unajua mahali ulipo na nili? Nikamwambia itakuwa ni pale niliponunua vitu mara ya mwisho, wewe twende. Basi akageuza, akawa ananikatisha tamaa kweli. Akaniambia we dada, yani tena sokoni Manyema, pochi ina hela, utakuta kitu. Nikamwambia Mungu nayemtumikia ni mwaminifu, hajawahi kuniaibisha.
Amina.
Sijui ule ujasiri niliupata wapi. Tena nikamwambia Mungu ninayemtumikia hajawahi kuniaibisha.
Amina.
Twende nitaikuta pochi yangu.
Amina.
Nikafika pale nilipoenda mara ya mwisho, wakaniambia hapa hukuja na pochi. Nikamwambia nilikuwa natoa hela kwenye mfuko na kwenye mfuko nilikuwa na simu, sijaweka pochi yangu hapa. Nikaka wakaangalia angalia, dakika simu ikaita. Kuita nikapokea. Akaniambia halo, we dada ulokuja kununua mchaichai hapa? Nikamwambia ndio. Umesahau pochi yako hapa,
Amina, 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 amina.
njoo uichukue. Nikamwambia yule dada, nimepata pochi yangu mahali niliponunua mchaichai ndo nimeiacha pochi. Nikaenda kwenda, akaniambia angalia vitu vyako. Hela zilikuwa, yani nilikuwa nimeweka katikati ya Biblia, zilikuwa ni hela za malipo ya shule 100,000. Ziko, yani ukifungua pochi hivi zile hela zinaonekana. Na wale walisearch kutafuta kitu ambacho wataweza kunipigia. Kwa hiyo wakakuta kitambulisho kule cha nanili cha kura, wakanipigia.
Amina.
Wakaniambia angalia vitu vyako, nikamwambia viko vyote. Nikamshukuru Mungu, nikamtukuza Mungu, nikasema ni fungu la nini?
La 10
Ni sadaka za nini?
ya shukurani.
I say, watu wa Mungu, mtoleeni Mungu.
Amina, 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 amina.
Mtoleeni Mungu.
Yeah. Amina.
Alafu tusio watu wa kupima, sijui 10,000 utoe 1,000, toa hata na zaidi. Mimi nikiwa yani katika hela yangu ninayopokea sitoagi kile kiasi ambacho natakiwa nitoe fungu la 10 kiasi kile, natoa na zaidi.
Amina. Amina.
Toa na zaidi, mshukuru Mungu, atalinda mali zako. Mimi amenilindia.
Amina.
Nimemwambia mama yangu.
Amina, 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 amina. Amen.
Nimemwambia mama yangu nina ushuhuda, nikamwelezea. Akaniambia ni Mungu wa Gideoni na yeye amesarenda. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kila sababu ya kumtukuza Mungu.
Amina. Amina.
Sadaka yangu nitazidi kuitoa kila itwapo leo, nitamtukuza huyu Mungu. Leo nina sadaka ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amina. Asante sana Jessica. Kuna mtu anajiuliza swali.
Ndio.
Hivi kitambulisho cha kura kina namba ya simu? Imekuwaje mpaka ukapigiwa simu?
Sijui yani waliangalia nini, wakasachi wakakuta hiyo namba ya simu. Mimi nikasema ni Mungu tu.
Amina, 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 amina.
Sikuwaza chochote, sikuwaza kwamba waliogopa labda ni mtumishi wa Mungu. Mimi nilisema ni Mungu wa Mlima Moria anayelinda mali zangu.
Amina. Amina. Basi unatuambia nini siku ya leo Mungu alivyokutendea?
Aisee, na washauri watu wa Mungu, msimuibie Mungu.
Amina.
Usimuibie Mungu hata kidogo.
Amina.
Zaidi mshukuru, mtukuze, mtolee, usimpimie, mtolee kile ulichonacho. Na zaidi naye atafanya yale ambayo unaona ni magumu, umefika mwisho, anafanya na zaidi ya.
Amina, amina, amina. Amina, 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 amina. Basi Mungu akubariki sana.
Kwa sadaka ya unayotoa Mungu. Sadaka yako ilisema mbele za Mungu kama ile sadaka ya Dorcas. Amina. Basi endelea kumtolea Mungu, atakushindia zaidi na zaidi. Amina.
Amen.
Amina. Tuonge tena makofi mazuri kabisa. Ongeza makofi mazuri kabisa. Amina. Haleluya. Huu ushuhuda una maswali mengi. Amina. Mimi na maswali mengi kupitia ushuhuda, jinsi gani Mungu amemtendea mpaka ameenda kumuinua mtu aingie kwenye system, atafute, aingize namba ya kitambulisho, apate namba yake ya simu. Amina. Ni kitu cha ajabu. Amina. Basi yale ambayo tunaona yawezekani kwa Mungu yanawezekana zaidi na zaidi. Amina. Basi karibu mama, tuambie majina yako. Nini Mungu tendea kikubwa mpaka leo umesema leo naenda kushuhudia? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabla ya yote tumshangilie Mungu kwa neno alilofundisha mama kwamba
Amina, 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 amina.
mtu wa Mungu uliofika mahali hapa mchana wa leo, Mungu anaenda kufuta machozi juu ya vita unavyovipitia. Haleluya wateule wa Mungu.
Amina.
Kwa majina naitwa Niseta Asenga, nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria. Haleluya wateule wa Mungu.
Karibu sana.
Mungu amenitendea mengi kwa kupitia hii madhabahu.
Karibu.
Zaidi namtukuza Mungu, amenivusha mwezi wa 6. Nimepita katika changamoto nyingi sana na kuumwa, lakini Mungu amenivusha kwa kishindo cha ajabu na sasa ni mzima. Na nina afya njema, naendelea kumshangilia Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria. Haleluya wateule wa Mungu.
Amina.
Zaidi kilichoniweka mbele yenu siku hii ya leo, ninamshangaa Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria. Haleluya kanisa.
Amina.
Amenitendea mambo makuu ambayo sikutegemea katika maisha yangu kwa kupitia mtoto wangu Hanifa. Haleluya kanisa.
Amina.
Ndio maana nasema somo la siku ya leo lilikuwa ni la kwangu. Mungu amempa ufaulu wa viwango vya juu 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 na zaidi ya juu.
Amina, amina, amina.
Pamoja na vita vilivyokuwa mahali hapa, wanasema ya kwamba hata faulu, lakini nimemuona Mungu akimvusha kwa viwango vya juu na nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria. Haleluya wateule wa Mungu.
Amen.
Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, usiogope vita ulivyo navyo.
Amina.
Mungu anaweza vita vyako. Zaidi ni wewe tu kumwambia Mungu na kukabidhi vita nilivyo navyo. Haleluya wateule wa Mungu.
Amen.
Kama ameweza kumfaulisha mwanangu ufaulu wa juu, hata ulioko na mtoto wako mahali hapa, mtu wa Mungu, haijalishi wameapa nini, wamesema nini, amini ya kwamba watoto wako wataenda kufaulu kwa viwango vya juu.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe wateule wa Mungu.
Asante sana, amina.
Hivyo basi nina sadaka ya kumshukuru Mungu, baadaye naomba mnisindikize ili Mungu akatende kwa watoto wenu kama alivyotenda kwangu.
Amina. Asante sana, ongeza mazuri kabisa. Amina. Haleluya. Mbona tunakuwa wachoyo wa makofi? Hebu tuongeze makofi mazuri kabisa kwa ajili ya shuhuda ambazo Mungu ametenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Basi kama ametenda kwa Jessica, ametenda kwa Niseta, basi amini siku ya leo anaenda kutenda kwako. Amina. Usikate tamaa wala usilie, songa mbele, utamuona Mungu isivyo kawaida. Amina. Basi watu wa Mungu, hizo ndo shuhuda ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima.